Hii ndiyo miji 10 ya kutisha iliyotelekezwa na kusahaulika ambayo hakuna binadamu anayethubutu kurudi. Zipo baadhi ya sehemu duniani ambazo hazipaswi na zimepigiwa marufuku kukaliwa tena na binadamu. Namba 10 inashikiliwa na mji wa Kolmanskop nchini Namibia. Huu ni mji wa zamani uliopo jangwani nchini Namibia, karibu na jangwa kubwa la Namib Desert, mojawapo ya majangwa ya kale zaidi duniani. Mwanzoni, Kolmanskop haukuwa wa kutisha kabisa. Ulijengwa mwanzoni mwa karne ya 19 wakati wa Diamond Rush, ambapo watu walikimbilia kutafuta almasi. Kwa wakati huo kulikuwa na maisha ya kifahari sana, lakini kila kitu kilibadilika baada ya kuvamiwa na nyoka wakali wa jangwani waliosifika kuwa na sumu kali sana.
Oh my God, they're all snakes! Look at that colorful one on the car. This is unreal.
Na ndipo watu walipoanza kukimbia makazi hayo mmoja baada ya mwingine. Hatimaye mji ukawa mtupu kabisa, hakuna aliyebaki, na mpaka leo hakuna binadamu hapo. Namba 9 inashikiliwa na mji wa Pyramiden nchini Norway. Huu ni mji wa ajabu, upo katika eneo lenye barafu kali la Svalbard ndani ya nchi ya Norway. Jina lake ni Pyramiden na ulikuwa mji wa wachimbaji makaa ya mawe uliodhibitiwa na Warusi. Mji huu ulitelekezwa baada ya ajali ya mgodi na kupelekea kuua wafanyakazi wake wote katika eneo hilo, na baadaye vifo vyao vilianza kuzua utata baada ya kuonekana tena hao hao wafanyakazi kila ikifika usiku kuonekana wakizunguka eneo hilo, lakini mchana hawaonekani. Tukio hilo lilileta taharuki na serikali ikaamua kufunga eneo hilo kabisa na hakuruhusiwi binadamu yoyote kufika. Namba 8 inashikiliwa na mji wa Fordlandia nchini Brazil. Mji huu upo ndani ya msitu wa Amazon Rainforest nchini Brazil, uliitwa Fordlandia. Ulianzishwa mwaka 1928 na mfanyabiashara maarufu Henry Ford. Lengo lilikuwa moja tu, kuzalisha mpira ama raba kwa ajili ya magari ya Ford Motor Company. Lakini wapo wafanyakazi walionukuliwa wakisema, usiku mmoja sauti za ajabu zilianza kusikika kutoka ndani ya msitu wa Amazon Rainforest, na asubuhi baadhi ya wafanyakazi walikuwa wametoweka bila kuacha alama yoyote. Wapo baadhi ya watafiti waliosema wafanyakazi hao walishambuliwa na nyoka wakubwa sana wa Amazon, ingawa hapakuwa na ushahidi, na ndipo hofu ilipotawala. Na ndani ya siku chache Fordlandia ikaachwa kabisa kama mji wa kale. Namba 7 inashikiliwa na mji wa Oradour-sur-Glane nchini Ufaransa. Mji huu uliopo nchini France unaojulikana kama Oradour-sur-Glane si tu mji uliotelekezwa, bali ni sehemu iliyojaa ukimya mzito wa historia ya kutisha. Inakumbukwa mnamo mwaka 1944 wakati wa World War II, wanajeshi wa Nazi waliuvamia mji huu ndani ya siku moja tu, na wakazi karibu wote waliuawa kikatili. Na hadi leo hii ukitembea ndani ya mji huo utakutana na majengo yaliyoteketea na mabaki ya barabara. Namba 4 inashikiliwa na mji wa Hashima Island nchini Japan. Kisiwa hiki cha ajabu kilichopo nchini Japan kinajulikana kama Hashima Island au Gunkanjima, kisiwa cha meli ya vita. Zamani kilikuwa kimejaa maisha na ilikuwa moja ya maeneo yenye msongamano mkubwa duniani. Lakini mwaka 1974 baada ya maafa ya tsunami ambayo yalipelekea vifo vingi sana na kuharibu makazi ya watu, na hadi leo hii hakuna tena binadamu anayeweza kuishi. Namba 3 inashikiliwa na Bhangarh Fort nchini India. Ndani ya Bhangarh nchini India Tunakutana na ngome ya kale inajulikana kama Bangarth Fort, na wengi huita moja ya sehemu zilizo na laana kali zaidi duniani. Zipo hadithi nyingi zinazozungumzia ngome hii. Inasemekana mnamo miaka ya 80 kulikuwa na mchawi aliyempenda binti wa kifalume, lakini mapenzi yake yalikataliwa, na kabla hajafa alidai kulaani eneo lote, na baada ya muda mfupi mji ukaanguka na watu wote walipotea ghafla bila ya kujulikana wapi walienda, na jengo hilo likabaki likiwa limetelekezwa kama gofu. Wapo watafiti wa mambo ya kale walisema zipo sauti zinazosikika kila siku wakati wa usiku zikiomba msaada, lakini wanapolisogea jengo hilo hawaoni chochote. Na hapo ndipo hofu ilipoongezeka na serikali ikaamua kufunga jengo hilo, na hadi leo hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia au kusogelea jengo hilo. Namba 2 inashikiliwa na mji wa Pripyat nchini Ukraine. Mji huu uliopo karibu na kinu cha nyuklia cha Chernobyl Nuclear Power Plant nchini Ukraine umejulikana kama Pripyat. Mnamo mwaka 1986, mji huu uliathirika na kuua wakazi wengi sana baada ya ajali ya nyuklia ya Chernobyl disaster na kusababishwa kujaa sumu za nyuklia kila sehemu, na serikali ikaamua kufunga mji huu kutotumika tena. Namba 1 inashikiliwa na mji wa Pompeii nchini Italy.
Those cars are burning! Move back! Get out! Go, go! The sign's melting! Look at that!
Mji huu wa kale uliopo nchini Italy unaojulikana kama Pompeii uliharibiwa ghafla na mlipuko wa volkeno ya Mount Vesuvius mwaka 79 AD, ambao ulipelekea maafa makubwa na kusababisha idadi ya kifo vingi sana baada ya kuripuka kwa volkeno, na ndani ya muda mfupi maji na lava vilifunika mji mzima, na hadi leo hii mji huu upo chini ya serikali na hairuhusiwi binadamu yoyote kuusogelea kwa sababu ya athari zake za milipuko ya volkeno. Asante kwa kuwa pamoja nasi hadi sasa. Usisahau kusubscribe chaneli yetu mpya ya The Storybook New.
The Storybook.